Ommy Dimpoz. Karibu sana.
Na
Tuna nyimbo gani ya kuimba? Ile nyimbo utaikumbuka.
relax basi bwana. Subiri watu wachukue picha. Kwanza nilikuwa nishaanza kukumaini. Maana unaongea sana, mwisho wake anaweza kuimba mzee kashaondoka. Maana nakumbuka tulivyokuwa Kizimkazi kwenye shughuli ile Kizimkazi Festival. Nikawa nasoma ile ratiba. Nikaambia meneja yangu, bwana meneja, ninavyojua mimi tabia za viongozi protocol, mama ataondoka. Kachekeche kabisa kwa majei kule.
Tuimbe mapema.
Tuimbe mapema. Sasa kuna wale wasanii bwana anaona kuimba mwisho ndo ustaa. Basi ilifika time Jux, bora na enjoy mama yule. Akaenjoy na mafataki bana. Kwa hiyo mimi najuaga ya mambo, nilikuwa naambia Aidan. Aidan kwanza mmeni surprise. Ilitakiwa mniambie mwezi mmoja kabla niongee na fundi wangu.
Ajua umependeza, umetisha.
Sasa unaona leo nimejivalia valia.
No, umetisha sana. Umependeza sana. Umekuja kipekee yako. Wewe kwani unaharibugi basi? Wewe si unavaa siku zote tu.
Baba bwana, mimi kiukweli mpaka unaniona niko hapa, naweza kusema ni kwa sababu ya ukiachana na Mwenyezi Mungu, lakini ALIKIBA amechangia sana kwa asilimia kubwa, kwa 100% nimpe kabisa, kwa sababu nyimbo yangu iliyonifungulia dunia ni Nainai ambayo nilifanya na ALIKIBA. Na ALIKIBA nilifanya naye wimbo wakati ndo ametoka kuimba na Arakeli, hivyo naelewa? Yaani ametoka tu kuimba na Arakeli, katoka tu Marekani nge. Na mimi nikapiga simu kwa mganga wangu Kigoma. Akaniambia imeisha hiyo. Na ndo maana mimi yule mganga hadi leo namtumia M-Pesa. Nimempangia 900,000 lakini namtumia kila siku 30,000. Kwa hiyo wewe hata ukimpa milioni ukapotea, na kuna kijana yeye hela anatuma kila siku.
M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, au pesa unatumaga zote.
Lakini kiukweli kabisa napenda nikushukuru kakaangu, nikupe maua yako. Na sema sasa hivi ninavyokujua Mkigoma wewe utakuwa tu hatupumui, yani kitu kidogo. Unajua nina redio mimi. Redio anayo majei yule na alikuwa fundi cherehani. Wewe usitutishe sana. Ushaelewa?
Sasa mimi nakutishia nini? Kila wakati nawaambia ni hapa ni nyumbani.
Maana ushaanza tena, unajua sisi wafanya biashara ushajua la kusaga. Mimi mwenyewe mkurugenzi GSM bwana. Kwa tusitishane. Tukiongea tunaongea kama mkurugenzi vipi? Umeonana na ule msanii AY? Kwa hiyo ndugu yangu mimi nampenda sana kakaangu. Sometime najua na wewe kwenye mitandao huko unaona vurugu vurugu za hapa na pale, lakini ndo mziki wetu unavyotaka. Upinzani lazima uwepo. Umeona bwana? Kwa hiyo lazima kidogo uchangamke ndugu yangu. Na wewe siku ukijisikia tu kwenye redio pale unamuita Zabibu, unaweza ukaigeuza ikawa ya familia pia.
Hii ni ya kila mtu.
Unaelewa? Kwa hiyo mimi najisikia zaidi leo kuongea.
Kuliko kuimba.
Unajua ukishaanza kupatapata vihela hata kuimba unasahau. Kwa sababu usifanye mchezo, jana nilikuwa Marekani. Na unakumbuka kipindi kile ilikuwa hata kupata nauli ya kwenda studio ilikuwa kazi.
Mtihani.
Alafu katika ile nyimbo yetu ya kwanza hiyo Nai Nai, Bwana Ali tumefika studio. Kaanza Nai Nai, ukinikubali sikatai, jua you always in my mind.
Nikasema hizi Kiingereza cha Kariakoo in my mind or on my mind. Lakini sasa anashindwa kumwambia kwa sababu yeye ndio star, akikataa. Lakini nataka nikwambie leo kuanzia ukweli, pale ulikosea ni on my mind.
Vipi bwana? Huyu kaja kuwa stand up comedy hapa. Okay.
Manake yeye nashangaa anaimba kule. Nai nai. Okay, alafu kipindi kile kidogo sauti kweli alikuwa anabana. Nai, alikuwa anabana. Sasa hivi ndio umejipata, mwanzo ulikuwa unaimbia puani. Nai nai, ukinikumaliza naijua. In my mind. In. Kwa sababu kidogo mimi shule ninayo ujue tofauti na.
Hapa sasa nipiga changa hapo. Muongo.
Nikasema hapa nikileta mambo ya shule nimekosa collab. Maana angejitetea mimi nimeimba na R. Kelly. Lakini ndio hivyo bwana maisha. Wewe leo una redio, R. Kelly uko jela, unaona?
Inatosha jamani, huyo ndio OMMY DIMPOZ the comedian. Welcome again. Huyo anatakiwa apewe kipindi huyo. Au msemaje? Huyu unajua Ommy nitamzungumzia kidogo. Ommy, this is OMMY DIMPOZ. Huyu ndo OMMY DIMPOZ. OMMY DIMPOZ wakati yuko kwa TID. Unajua TID ndo alikuwa anampa ile experience yeye kujifunza kufanya live band. Ommy pia anaimba live band. Kwa hiyo ni Ommy hata umwache na mtu ambaye hajawahi kucheka atacheka. Mtu ambaye hajawahi kucheka au mtu ambaye haongei na watu, Ommy yeye ataongea. Mwisho wa siku huyo mtu ataongea. Lazima. Yaani yuko hivyo charming, anapenda sana kuentertain watu. So that's Ommy. Kipaji chake cha pili ndio hicho alichokileta hapa. Nimemuita aje kuimba akaja kuongea. Thank you so much anyway. Sasa mimi namleta baba. Jamani, mpigieni makofi. Mario ndugu yangu, mdogo wangu amekuja kunisupport, asante, asante sana. Au msemaje? Huyu unajua Ommy nitamzungumzia kidogo. Ommy, this is OMMY DIMPOZ. Huyu ndo OMMY DIMPOZ. OMMY DIMPOZ wakati yuko kwa TID. Unajua TID ndo alikuwa anampa ile experience yeye kujifunza kufanya live band. Ommy pia anaimba live band. Kwa hiyo ni Ommy hata umwache na mtu ambaye hajawahi kucheka atacheka. Mtu ambaye hajawahi kucheka au mtu ambaye haongei na watu, Ommy yeye ataongea. Mwisho wa siku huyo mtu ataongea. Lazima. Yaani yuko hivyo charming, anapenda sana kuentertain watu. So that's Ommy. Kipaji chake cha pili ndio hicho alichokileta hapa. Nimemuita aje kuimba akaja kuongea. Thank you so much anyway. Sasa mimi namleta baba. Jamani, mpigieni makofi. Mario ndugu yangu, mdogo wangu